Tabora, karibu Toronto.
Heri ya Krismasi. Heri ya Krismasi watu wa Mungu. Ndugu zangu, tumekutana asubuhi hii ili tuadhimishe sikukuu hii ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kuna ndugu zetu wengine ambao hawakupata nafasi hii kwa sababu mbalimbali, wengine ni wagonjwa, wengine wamesafiri, lakini sisi ambao kwa neema ya Mungu tumepata nafasi hii, kuna haja ya kuipongeza sana kwamba Mungu kwa neema yake ametupendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wale wanaofuatilia mafundisho kwenye grupu letu la WhatsApp, tulizungumza kidogo maana halisi ya Bwana Yesu kuzaliwa katika zizi la ng'ombe. Kulikuwa na ndugu mmoja aliuliza swali kwamba tunajua kwamba watu wanapozaliwa, na hasa katika mila zetu za Kiafrika, jirani wanakuja kuona mtoto, na kulikuwa na swali hilo kwamba kwa nini walikuja wachungaji kutoka makondeni ndio kuja kumwona mtoto na wala sio jirani zake. Na mimi nilijaribu kujibu kwamba pale alipozaliwa Bwana Yesu, kwanza ilikuwa ni ugenini, walikuwa wameenda kuandikishwa Yerusalemu, kwa sababu kule Yerusalemu ndipo sensa ilikuwa inafanyika. Lakini kumbuka ya kwamba mji wa Bethlehem ni mji pacha wa Yerusalemu, ni jirani kabisa, sio mbali kutoka Yerusalemu. Kwa hiyo nyumba za wageni zilijaa kabisa katika mji wote wa Yerusalemu, na tunaposema mji wa Yerusalemu kwa wakati ule, mnaelewa kwamba ulikuwa mji mdogo sana, na hivyo wageni wengine walilazimika kwenda Bethlehem ili waweze kupata sehemu ya kulala wakati wakisubiri kujiandikisha sensa. Na hii inatukumbusha mambo mengi ambayo ni mpango mkuu ulioko mbele yetu wa kitaifa, kwamba mwaka ujao nchi yetu itafanya sensa ya watu wake, na sensa ni jambo kubwa sana, na ndio maana viongozi wetu wamekuwa wakituhamasisha kila wakati kwamba tuhamasishe watu wetu ili waweze kujitokeza kwa wingi katika sensa ile na waweze kutoa habari ambazo zitatakiwa ili taifa liweze kuwa na takwimu sahihi katika kupanga mipango ya maendeleo kwa watu wake. Kwa hiyo tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Yesu, tunakumbuka ya kwamba alizaliwa katika kipindi hicho cha sensa, na sisi katika kipindi ambacho tunaelekea sensa mwaka ujao, ni lazima tujiandae vya kutosha ili kuweza kutoa taarifa zilizo sahihi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana kuwaandalia watu bila kujua idadi yao katika mpango wowote. Hata nyumbani kwako huwezi kupika chakula bila kujua unapikia watu wangapi. Kwa hiyo serikali inapojipanga katika kufanya mipango yake, inatakiwa iwe inajua idadi ya watu ambao inawaongoza, na tumekwisha hamasishwa kwamba tufanye hivyo. Lakini tunakutana katika Krismasi ya mwaka huu kukiwa kuna changamoto nyingi ambazo baadaye taziainisha. Lakini changamoto kubwa ambayo naiona, watabiri wa hali ya hewa wameshasema kwamba mwaka huu kutakuwa na mvua kidogo. Na hii nichukue nafasi hii, ndugu zangu Wakristo wa Kanisa Kuu, kuwahamasisha kwamba kwa kuwa Wakristo wetu ni wakulima, pamoja na kwamba wanaishi mjini, lakini wakulima, muache kilimo cha mazoea. Mmezoea kulima mpunga, mjue kabisa kwamba kulima mpunga kwa mwaka huu itakuwa ni kubahatisha. Ni vizuri kulima mazao yale ambayo yanastahimili ukame. Nipenda pia kusema jambo hilo. Lakini tukirudi katika maana halisi ya kufanyika mwili kwa Yesu Kristo, mimi natazama jambo hili kama muujiza. Katika miujiza mingi ambayo Mungu aliifanya ni pamoja na muujiza huu wa yeye mwenyewe kuwa mwanadamu. Na ndipo hapo watu wa dini zingine huwa hatuelewani katika jambo hili, kwamba Mungu anaweza kuwa mwanadamu. Lakini huu ndio muujiza wa pekee.
Kwamba Mungu kwa hiari yake alifanyika mwanadamu. Ndivyo tulivyosoma katika Yohana sura ya kwanza. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, na huyo neno ndiye aliyeumba kila kitu, lakini huyo neno amefanyika mwili. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anabadilika, anakuwa mwanadamu kabisa, mwenye wanadamu kamili kutoka kwa mama yake Mariamu, na katika ubinadamu wake hapungukiwi na chochote isipokuwa anapungukiwa na sifa moja tu. Sifa hii moja ambayo wanadamu wote wanayo ndiyo ambayo Bwana Yesu hana, yaani dhambi. Mwanadamu yeyote amezaliwa katika hali ya dhambi na anaishi katika dhambi. Anapata msamaha wa Yesu Kristo kwa njia ya toba pale anapotubu dhambi zake na kusamehewa na kutangaziwa msamaha wa dhambi zake, ndipo tunaposema ya kwamba huyu amesamehewa. Lakini haina maana ya kwamba akishasamehewa ataendelea kuishi katika hali ile ambayo tunasema ya utakatifu bila dhambi yoyote. Atatakiwa kuwa mtu wa toba siku zote, mtu ambaye anatubu dhambi zake siku zote, kwa sababu siku zote tunatenda dhambi. Kwa hiyo sifa moja hiyo tu ndiyo Bwana Yesu hakuwa nayo. Na hii kwa nini hakuwa nayo? Hakuwa na sifa ya dhambi kwa sababu alizaliwa na Bikira Mariamu bila baba yake mwanadamu. Na dhambi za kulisi tunazilisi kutoka kwa baba zetu na wala sio kwa mama zetu. Unaposema mwanadamu amezaliwa katika hali ya dhambi na ni mwenye dhambi, dhambi hiyo unairithi kutoka kwa baba yako na wala sio kwa mama yako. Kwa sababu sasa yeye ni neno la Mungu ambalo limefanyika mwanadamu, ana ule utakatifu wa asili wa Mungu mwenyewe. Kwa sababu hiyo hana dhambi kabisa. Kwa Kiingereza wanasema ni sinless perfect. Sinless perfect. Hana dhambi kabisa, ni mtakatifu asiye na dhambi. Labda swali lingekuwa, kwa nini Mungu aliamua kwa hiari yake kufanyika mwanadamu? Kwa nini Mungu aliamua kwa hiari yake afanyike mwanadamu? Mungu alifanyika mwanadamu ili atuokoe kutoka katika dhambi. Kwa sababu kama si mwanadamu hawezi kujua mambo ya wanadamu. Lazima awe mwanadamu, akae katikati ya wanadamu, aishi na wanadamu, ajue majungu ya wanadamu, ajue tabia za wanadamu, ajue rujuejwe, sijui rujuejwe ni Kiswahili au ni Kiha, wa wanadamu. Kwa hiyo akazaliwa katikati ya wanadamu ili aweze kujua yote haya. Wakati wa Agano la Kale, Mungu alijidhihirisha kwa njia mbalimbali. Wengine mnakumbuka hata kwenye kijiti cha moto ambacho kilikuwa kinawaka bila kuteketea. Lakini alijidhihirisha kwa njia ya manabii akizungumza nao. Lakini alikuwa ndani ya hekalu, na hekalu lilijengwa katikati ya wanadamu, katikati ya taifa la Israeli, na nyumba zote za taifa la Israeli zilijengwa zikielekea hekalu kuu la Mungu. Mungu aliishi katikati yao ndani ya hekalu. Lakini haya yote hayakumsaidia mwanadamu. Wakati wote mwanadamu aliendelea kuishi katika maisha ya dhambi bila hata chembe kumpendeza Mungu. Na ndipo Mungu kwa hiari yake akafanyika mwanadamu, akae katikati ya watu, akaitwa Emanueli. Emanueli, Imanu kwa Kiebrania, Imanu ni pamoja nasi, Imanuka pamoja na wewe. Kwa hiyo anaposema Imanu, Eli ni Mungu, Eli, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kama ungesema Mungu pamoja naye, ungesema Imanukaeli. Kwa hiyo katika Mungu akaamua aje katikati ya watu, aishi katikati ya watu.
Akafanyika Immanueli. Kwa hiyo muujiza huu, ndugu zangu, ni muujiza mkubwa, muujiza mkubwa wa mtu wa Mungu kuvaa mwili akawa mwanadamu. Sasa kuzaliwa kwa Bwana Yesu kuna mambo makuu yafuatayo. Kuzaliwa kwa Bwana Yesu katikati yetu kuna mambo makuu yafuatayo. Kwanza, Mungu ajue maisha yetu. Pili, Mungu aliamua kwa makusudi kutwaa mwili huku akijua itamgharimu. Jambo hili linatufundisha kuthubutu. Kuthubutu. Mungu alidhihirisha upendo wake. Jambo la tatu, Mungu alidhihirisha upendo wake kwa mwanadamu. Angeweza tu kukaa kule na kustarehe na kuacha kusumbuka na huyu mwanadamu. Lakini jambo kubwa katika muktadha huu ni upendo wa Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze kwa Mungu mwenyewe kwamba ni lazima hata sisi tupendane. Na jambo hilo limekosa na kupungua katikati yetu. Watu hawapendani, hata Wakristo wa dhehebu moja hawapendani. Hawapendani wao kwa wao, hawapendi wazee wao wa kanisa, hawapendi viongozi wao, wachungaji wao, hawapendi. Lakini tunahimizwa katika neno la Mungu kupendana. Na wewe kama ni kiongozi umepewa dhamana, unalazimika kuwapenda watu wako. Na ukiwapenda watu wako, maana yake ni kwamba utaangalia maisha yao na namna ambavyo wanaishi. Ndio maana nimesema tunaadhimisha sikukuu ya Krismasi mwaka huu kukiwa kuna changamoto nyingi ambazo nilisema nitazitaja baadaye. Labda nitaje chache. Changamoto kubwa ambayo ipo sasa ni kupanda bei kwa vitu. Kupanda bei kwa vitu. Vitu vimepanda bei sana. Na vitu vimepanda bei kwa sababu gani? Vimepanda bei kwa sababu mafuta yakishapanda bei, maana yake kila kitu kitapanda bei. Mafuta yakishapanda bei, maana yake kila kitu kitapanda bei. Mafuta yamepanda sana. Mafuta ya dizeli na petroli yamepanda sana. Na sisi tulikuwa tunatazamia kwamba katika utawala huu wa awamu hii ya sita tungepata nafuu sana ya maisha. Tungepata nafuu sana ya maisha. Kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu alishaonyesha nia ya kuwasaidia Watanzania. Alishaonyesha nia ya kuwaletea nafuu ya maisha. Lakini kama mafuta bado yatakuwa juu kiasi hicho, hakuna nafuu hiyo ambayo tunaitazamia. Mafuta ndio kila kitu. Kwa sababu bidhaa zinasafirishwa kwa mafuta, lazima magari yatembee ndipo tupate bidhaa. Na kwa sababu hiyo kila kitu kimepanda bei. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto ya pili ni baadhi ya watumishi wa umma kurudi katika hali ya zamani kabla ya serikali ya awamu hii. Unajua zamani kabla ya serikali ya awamu hii tulio nayo na hata awamu iliyopita, wakati mwingine tunasema ni awamu mbili, awamu ya John Magufuli na awamu hii ya Samia, ingawa wote wao katika awamu moja. Kule kabla ya Magufuli, kule nyuma, watu waliishi kwa mazoea. Baadhi ya watumishi wa umma katika ofisi zao hawakujali majukumu yao, hawakujali wajibu walio nao, lakini waliishi wanavyotaka. Nataka niwaambie kwamba kwa sasa hali hiyo inaanza kujionyesha katika baadhi ya ofisi za serikali, kwamba hata kama ni jambo dogo utalifuatilia sana, utalifuatilia sana. Wakati mwingine unaingia katika ofisi unakuta wamefunga milango, au unaingia katika ofisi hakuna mtu, alafu napiga simu haipokelewi. Sasa tunakoelekea sio salama.
Na Mheshimiwa Rais ameshasema kwamba yeye hana tabia wala hana nia ya kuwafokea watu. Yeye atazungumza kwa kalamu tu. Lakini Watanzania wamezoea kufokewa. Mtanzania bila kumfokea hawezi kufanya kazi yoyote. Kwa sababu hiyo kalamu mpaka ije mkute mtendaji wa kijiji huko, sio leo. Lakini kama wanafokewa kidogo, angalau wanakuwa makini katika kazi zao. Kwa hiyo najua ujumbe huu utafika tu kwa njia yoyote kwamba kuna haja ya kuanza tena kuwakemea wale watu ambao hawafanyi vizuri katika majukumu yao. Lakini na ninyi watumishi wa umma mpo hapa mnanisikiliza, muelewe kabisa kwamba upo kwenye ofisi ile kwa dhamana ya Watanzania, lakini pia upo kwenye ofisi ile kwa muda fulani. Kuna kipindi utakuja tukae pamoja tena, kuna kipindi utarudi tukae pamoja tena. Utakapofikisha umri wa miaka 60 hutaendelea tena kuwepo kwenye ofisi ile, utarudi tu kwetu. Kulikuwa na askari mmoja traffic polisi, alikuwa mkorofi sana, alikuwa mkorofi sana, alikuwa ni polisi wa usalama barabarani, lakini alikuwa mkorofi na watu hawakumpenda. Alipostaafu kazi akawa anasalimia kila mtu. Sasa anasalimia hata wale ambao aliwafanyia vibaya na wanakumbuka alivyowafanyia. Niwaombe sana mjue kwamba dhamana na nafasi uliyo nayo itafikia wakati fulani, itafikia kikomo, halafu tarudi huku kwetu. Nimeona watumishi wengine wa umma ambao tunawafahamu walikuwa wanafanya kazi kwenye nafasi nyingi hapa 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 mjini, nafasi kubwa kubwa tu za serikali. Kuna wengine nimewakuta huko mjini wanacheza bao, wengine wanauza kahawa, Wengine wanauza asali. Wamerudi kwenye maisha ya kawaida yetu sisi, wamerudi kwenye maisha yetu sisi. Kwa hiyo niwatake ndugu zangu watumishi wa umma mliopo, mwe watumishi wa kada yoyote ile, ujue kwamba unafanya kazi hiyo kwa muda fulani, alafu huo muda utafikia kikomo, utarudi kwetu, utarudi kwetu. Hizo ndizo changamoto ambazo tunasherehekea Krismasi ya mwaka huu tukiwa nazo. Lakini hapa nina habari njema kwenu. Habari njema ni hii kwamba Mwokozi wetu ambaye amezaliwa, Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye amekuja ili atuweke huru, atuondoe katika kifungo cha mauti, atuondoe katika kifungo cha shetani na kutuweka huru kabisa, na kutuweka huru kabisa. Kulikuwa na wimbo mmoja kwaya ya TEC walikuwa wanaimba zamani, kwaya ya Teki walikuwa wanaimba zamani, nilikuwa naupenda sana. Ulikuwa unasema hivi: Paulo mtume wa Yesu alipookoka kutoka kifungo cha utumwa wa shetani. Amejaribu kueleza kutoka katika kifungo cha utumwa wa shetani. Na mimi nataka kukaza hapo kwamba sisi sote mnavyotuona tumeokolewa kutoka katika kifungo cha utumwa wa shetani, na hatuwezi kuendelea tena kuwa watumwa wa shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini bahati mbaya bado kuna watu wengine mpaka leo bado wamo katika kifungo cha utumwa wa shetani, mpaka leo wanahangaika kweli, wanahangaika kweli, na hawawezi kujiokoa wala hawawezi kujiondoa katika kifungo kile. Na wengine wanafikiri kwamba watapata usalama katika kuonja madhehebu mbalimbali na vikundi vya ulokole vya aina mbalimbali. Wanafikiri kwamba huenda huko watapata nafuu, lakini hata nikuhakikishie kwamba huko nako hakuna nafuu. Nafuu unaipata kwa Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu ambaye alifanyika mwanadamu akakaa katikati yetu. Yohana anasema akakaa katikati yetu tukamuona, tukamuona katika Yohana sura ile ya kwanza, akakaa katikati yetu. Huwezi kumwona Yesu katika vikundi na katika ministry mbalimbali, katika madhehebu mbalimbali. Yaani wanahangaika wengine mpaka wamekonda, Kwa sababu ya kuhangaika kutafuta nafuu ya kiroho katika madhehebu mbalimbali. Nataka niwahakikishie kwamba madhehebu yataendelea kuwepo, yataendelea kuwepo. Mpaka sasa ninapozungumza, kuna madhehebu hapa Tanzania, kuna madhehebu zaidi ya 2000. Kuna madhehebu zaidi ya 2000. Na mengine ni kama yale ambayo yanatembea katika briefcase. Na viongozi wao tunawaita briefcase bishops. Kwa hiyo kama huwezi kuridhika na kile ambacho sisi tunakupa, huwezi kuridhika na neno la Mungu hata kwa kusoma wewe mwenyewe, huwezi kuridhika wachungaji wanapokuhubiria, unafikiri unapata nafuu kwa madhehebu mbalimbali na kwa vikundi mbalimbali vya uamsho, unapoteza muda wako na utaendelea kukonda na haitakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.